Ni namna gani ya kutengeneza kibali? Kwanza, ili utengeneze kibali kwenye maisha yako na mkono wa Mungu uwe pamoja nawe, maombi yako yawe na positive way of thinking inayoleta impact katika maisha ya watu. Mungu anakufanya, God will use your hands. Mungu atatumia mikono yako kwa ajili ya watu wengine. Na kadiri unavyoacha kutumika kwa ajili ya watu wengine, ni kwa kadiri unavyoua kibali chako automatic. Angalia sana namna ambavyo unaenenda. Twende taratibu. Kuna baba ambaye Mungu anampa fedha nyingi kwa sababu ya watoto. Riziki za watoto ziko kwenye mikono ya baba na mama. Wazazi wengi Mungu anawapa riziki kwa sababu ya watoto ambao Mungu amewapa. Na ndio maana tunasema kila mtoto anazaliwa na riziki yake. Na nataka nikuambie wale wazazi wenzangu, mnaweza mkazaa mtoto kabisa, mko kwenye hali ngumu, lakini within a second Mungu akapitisha fedha kwenye mikono yenu na mkashangaa. Mlikuwa kwenye nyumba ya kupanga, mmehamia kwenye nyumba yenu. Mlikuwa mnatumia public transport, Mungu amewapa na usafiri. Every favor for an assignment. Na kuna watoto wengine wanasema kabisa, huyu ninakumbuka amekuja na riziki hii na riziki hii na riziki hii. Sasa sikiliza nikwambie, kama kuna jambo ambalo limeleta kisirani na kukunyima kibali, ni pale ambako Mungu anapokupa favor kwa ajili ya riziki za watoto, alafu wewe baba ukahamia kwa mchepuko. Sasa wewe kanyaga mafuta, kanyaga bendera, ingia kwenye geneza, zikwa, fufuliwa. Balaa unalo tu. Hilo wala sitaki nikufiche, nataka nikuambie ukweli. Au mama, Mungu ameruhusu baraka zikapita kwenye mikono yako kwa ajili ya familia, lakini umesimama kinyume cha familia. Unaenda kuhangaika na mashetani na maroho ya laana. Ukiona kisirani, madeni, mateso yameanza kuingia kwenye familia, lazima ujue kuna mtu mmoja ambaye ameanza kuharibu baraka iliyoko ndani. Hakusimama kwenye ile assignment ambayo Mungu amempa katika maisha kwake.